Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unaona wewe, kuna mtu anakulipia kodi hapo? Kuna mtu anakulipia kodi? Wewe tulia. Mimi anijui mimi. Wewe mzee Sumaku. Mzee Sumaku. Baba. Kwanza sio baba. Oya.
Vipi?
So vipi, njoo tuongee huku bwana. Vipi nini bwana?
Kuna ugomvi?
Kisha na umri wako bwana.
Kuna ugomvi?
Hebu naomba nikuulize kitu kimoja mzee. Yaani wewe unataka nini kwenye maisha yangu?
Maisha yako wewe ni atafute mimi. Alafu wewe unatafuta maisha ya nani?
Ndio nakuuliza. Hivi unachonitafuta haswa nini?
Ah, mimi sijakuelewa, hebu fafanua.
Na huwezi kunielewa. Nakuuliza unachonitafuta mimi nini kwenye maisha yangu? Nini?
Hujafafanua bado.
Nikufafanue, unajua sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe ni mtu mzima eh?
Na wewe utakuwa mtu mzima siku moja.
Sijui umeelewa? Itakiwa uwe na hekima. Umeelewa? Lakini wewe ni mtu mzima ambaye hujitambui.
Mimi.
Ye wewe hapo. Si naongea na wewe? Si ndio mzee Sumaku? Au nani?
Nakusikia, nakusikia.
Si ndio wewe? Sasa sikiliza. Kama wewe umeshindwa kukaa na mwanamke humu ndani, kuwa na mke, mimi naomba mke wangu mwache. Usimsumbue. Umeelewa? Ananipigia simu mara kibao. Mimi niko mkoani, niko Rwanda, niko Mozambiki. Napigiwa simu unamsumbua. Nisikilize. Simaanishi kama una nia ya kumtongoza mke wangu. Ila kuna mambo unamfuatilia ambayo mimi siyapendi. Mwache mke wangu. Nakwambia, mimi mzee mkorofi, sikufiche. Mimi mkorofi ujue. Mimi mwenzako Tanzania nakaa siku mbili tu. Siku zingine zote niko nchi za watu huko. Na kwa Kongo huko sehemu za hatari na watu hatari hatari, afu nimebeba mali na siogopi. Kwa hiyo wewe mzee, mimi sikuogopi. Na kuomba usimfuatilie mke wangu. Unataka kumshauri kitu gani mke wangu?
Kwa hiyo kwa sehemu za watu ndio wewe utakuwa na wewe nani?
Ndio nakwambia unataka kumshauri kitu gani mke wangu?
Wewe jana umerudi usiku saa 5. Nimekwambia nina mazungumzo na wewe. Umeshindwa kunipa nafasi ya kunisikiliza.
Kwa nini usikalili muda ulirudi wewe? Ulikalili muda ulirudi mimi saa 5.
Mimi kosa langu nini?
Kama sio umbea. Hivi nimekae mimi jana nsilale nije niongee nawe na nilikataa makusudi. Unataka uniambie kitu gani? Hebu unataka uniambie kitu gani?
Mimi sina la kukuambia zaidi ya kukuambia yangu macho.
Yako macho kweli? Yako macho.
Basi yameisha.
Ndio uone umengine uyaache.
Yameisha baba, yameisha.
Nisikilize mzee, mimi nakuonya. Usinifuatilie mimi wala mke wangu, tuache.
Usiniambie unanioja.
Wewe utanishauri kitu gani?
Wewe sema tu unaniambia.
Hasa hasa utanishauri oh, labda baada ya kustaafu. Mimi na nusu nini kustaafu kwako?
Sawa, lakini sasa hizo nchi ulizotaja wewe pia na mimi hazinitishi. Wewe si unaendesha magari ndio umeenda huko? Mimi nimeenda kwa ajili ya vita kule. Narudia yangu macho.
Na yako macho kweli.
Haya.
Mume wangu unachelewa.
Nashukuru bwana.
Unachelewa, umeshaambiwa gari lipo.
Mimi
Mwache nimpe vipange vyake mke wangu. Unakaaje bila amani kwa sababu ya huyu? Huyu mdogo sana huyu.
sawa,
Nashangaa.
Yaani wewe.
nashukuru. Nashukuru.
Hey.
Nashukuru.
Na ushukuru kweli.
Takufa kwa umbea.
Amen, nitakufa.
Wewe umesikia?
Wewe umekuja kuniambia dunia, utakaa mpaka mwisho.
Tena mimi sikuogopi. Tena mimi mtu hatari sana.
Hatari unayotoa wapi?
Wewe nakwambiaje? Wewe unajua kona Kasumbalesa wewe? Kuna watu wakorofi kuliko wewe. Wewe mdogo tu.
Watu wanacheza cheza hapa unasema wewe mtu hatari.
Unasemaje?
Watu wanaingia kwenye 18. Hakuna aliyeingia kwenye 18 alafu akakosa kupata goli.
Unasemaje? Unasemaje?
Subiri.
Yaani katika siku umenifurahisha leo mume wangu leo. Kwanza umempa vipande vyake. Mtu atulipii kodi. Hana mchango wowote kwenye maisha yetu, afu umbea umbea tu ambao hauna miguu wala kichwa. Mume wangu huyu kwanza sikuumize kichwa huyu. Hana lolote.
Mtoto mdogo sana huyu mke wangu. Unajua mimi kuna siku umeniumiza mimi, umenipigia simu, mimi naendesha gari, umeona niko Kapili Mposhi, mpaka nitaka nipate ajali kwa sababu ya simu yako. Unaambia na kunyanyasa huyu? Au nifunge komeo kwa nje? Nifunge komeo?
Yaani wakija hata dada zangu tu hapa anaanza kusema sijui anauaga yaani anaishia nao hata sielewagi.
Maneno maneno ya nini mtu mzima mpaka leo yuko peke yake kama ana msiba.
Lakini sasa hata wewe mume wangu, unajua unapoenda huko sijui Kongo, Rwanda huko unakaa miezi miwili mitatu. Na ukiangalia sana baadhi ya madereva wa magari makubwa mna sifa ambayo sio nzuri kwa jamii.
Sifa gani?
Lakini sijasema kwamba madereva wote ndio wana tabia hizo, lakini nasema baadhi. Unakuta mtu anaaga nyumbani vizuri tu anaacha familia, lakini kabla hata Dar es Salaam yenyewe hajaimaliza anaanzia Mbezi tu hapa anaacha mtoto. Akienda Kibamba na mtoto, Kibaha ana mtoto. Sijui wapi, yani kila sehemu ana mtoto. Mnaenda kwa mnakaa miezi mingi, kwani mtu huwezi kujishikilia? Haya, leo unaondoka mume wangu. Kukaa hapo miezi miwili mitatu. Sasa useme kabisa uko na sisi tuna watoto wangapi?
Wewe na nani? Wewe na nani?
Wewe au watoto hapo umewatelekeza huko. Kwanza twende unacheka.
Wewe mke wangu ushasema sio madereva wote. Baadhi. Sasa kwenye baadhi mimi sipo.
Na hakuna dhambi mbaya kama kutelekeza watoto mume wangu.
Wewe mke wangu sikiliza.
Kama unaoleta.
Mimi nakwambiaje? Sasa hivi sikai sana. Mwezi mmoja na nusu. Narudi.
Mume wangu.
Mwezi mmoja na nusu.
Haya.
Sawa mama?
Twende.
We kaa tu baba, we kaa mama. Unajali nini? We niache tu mimi naenda. Mimi naenda kuchukua gari bandarini naondoka.
Ila umenifurahisha sana kumkomesha yule.
We ngoja nikirudi.
We mtu mbea mbea kama kitu gani sijui.
Nikirudi yule ninaye.
Waya! Ngoja niruke hewani mimi. Hey. Halo?
Mansuri.
Mpenzi wangu.
Kumbe baby. Niambie.
Bebi wangu we, uko wapi?
Mi nipo tu hapa nimeikala tu, nimeikalia tu politiki hapa. Hapa mada papo.
Sasa nakwambia kashaondoka hapa mwezi mmoja na nusu miwili.
Mwezi mmoja na nusu. Ah, kwetu ndio tuko huru sasa eh?
Fili, yani fili kabisa.
Ah, mi takuya huko, takuya.
Sasa sikiliza. Nisikize basi. We baadaye njoo nyumbani. Ah, mimi nipo sisafiri tena Nasema sisafiri tena maana yake nataka nisafiri leo, lakini vibali kwenye gari yangu havijakamilika. Kwa hiyo mpaka kesho kutwa. Vibali havijakamilika. Kwa hiyo narudi nyumbani.
Yangu macho.
Sasa una wasiwasi gani? Kwani mtu nimeshakwambia nimesafiri.
Mimi naogopa mpenzi wangu unajua.
Wewe sema tu unataka kula chakula gani nipike.
Ah, sitakuwa napenda ubwabwa wa maharage.
We mke wangu. Fungua mlango.
Nani?
We mke wangu. Fungua mlango. Fungua mlango. Fungua mlango wewe.
Ngoja kwanza basi.
Sema hivyo.
Wewe mke wangu, fungua mlango wewe. Fungua mlango. Ah! Wewe utaenda wapi wewe?
Mume wangu alikuja kuulizia ndizi.
Unakuja ukapriposhe. Tulia. Unaenda wapi?
Mkubwa.
Nenda. Mzee njoo, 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 njoo.
Nije mie.
Njoo.
Mimi mstaafu.
Nakuomba njoo. Tafadhali nakuomba. Piga chini, piga wewe. Kati.
Ah, usimpige, usimpige.
Kati.
Mume wangu ngoja kwanza nikwambie
Piga magoti.
Usimpige, huyo ana makosa.
kitu.
Usimpige. Ah, yani bwana mdogo, sikiza nikwambie.
Utaua mtoto wa watu mume wangu. Mume wangu.
Nisikize nikwambie, nisikilize mimi.
Nini?
Wewe na huyu kama mmeoa siku moja.
Kwa nini?
Wewe ukiwa Kongo yeye yuko Dar.
Mzee Busa.
Wewe ukiwa Rwanda yeye yuko hapa.
Anafanyaje?
Ndio nikakwambia yangu macho.
Nani?
Nimekuita mimi. Nikushauri jambo, umeniona mimi sina maana.
Manako ulikuwa nini?
Ili neno nalikumbuka nilikwambia.
We baba we, we baba we,
Nilisemaje?
Yako macho.
Ndo haya sasa yangu macho.
we baba we.
Huyu mzoefu.
We baba wewe.
Ah, mzee.
Yaani huyu sasa hivi kama mchezaji mpira anachaguliwa timu ya taifa, kiwango chake kimepanda.
Busaka mzee. Mzee busaka. Busala mzee.
Kwa hiyo ina maana hebu na tulia.
Baba unaharibu baba.
Au simuone?
Kwa hiyo ina maana una mahusiano muda mrefu na mke wangu.
Miaka mingi sio muda mrefu. Miaka mingi.
Mzee busaka.
Tangia toka kabla wewe hujapata leseni. Wewe si dereva, kabla
Ya kulisema
Mzee busaka, mzee leta busaka.
hujapata leseni huyu leseni anayo.
mke wangu. Kweli? Mke wangu umefikiri unanisaliti mimi? Unataka niue mimi niende jela?
Sasa.
Ah, wewe utamuonea tu. Kwa sababu huyu anapiga simu kupigiwa huyu mimi nasikia ndani. Sawa bwana? Amekuta jina baya.
Mzee busaka.
Kanitaje?
Ili bwege limeondoka. Bwege lenyewe wewe ujue.
We baba we, baba we, we baba we.
Ndio mpenzi wangu, bwege lenyewe wewe ujue.
Mzee busaka.
Mke wangu kweli?
Ushaona?
We baba unajua unachokifanya lakini hapo.
Sasa mimi nilichokuwa nataka nikuite siku ile na kubembeleza na kuongea na wewe kuhusu jambo hili. Lakini ukaniambia kwamba nisikufuatefate wewe na familia yako. Mkeo akakusapoti. Lakini anakusapoti kwa kia anajua kwamba mimi nayajua mambo yake. Anakutia wewe ujinga. Ndio maana nikakwambia mie yangu macho. Nyinyi madereva mnaosafiri kwenda mikoani au kwenda nchi za nje. Sawa? Kuna wakati mnatakiwa mpate nafasi. Nafasi unaweza ukawa unaenda Rwanda. Alafu ukamwambia mke wangu, mke wangu twende. Sawa? Twende pamoja safari hii. Uishie japo Morogoro. Ushaona bwana? Mke naye anapata kusafiri, anaona mazingira na hivyo na nini, maisha yanasonga. Sawa eh? Lakini ukienda huko wewe umejiselelea moja kwa moja miezi mitatu, huyu binadamu naye.
Dogo inuka.
Si umeelewa?
Ngoja nishajua.
Huyu hana hatia, usimhukumu.
Inuka. Inuka.
Busara mzee.
Dogo, nikwambie kitu. Si unajua wewe mdogo sana.
Sana po.
Unasaidia kazi yangu, si ndio?
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.